Kwa Lucifer ama kwa shetani kuna majaribu mazito makubwa, kuna mitihani mikubwa kuliko ambavyo ungeipata ukiwa kwa upande wa Yesu.
Yeah. Yesu hana mitihani migumu.
Hana mitihani migumu, ila huko vingi vya kuzingatia, na ukifeli kuna mambo mawili tu, aidha ufe ama uwe mwenda wazimu.
Mm. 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 Hakuna kupona ukifeli.
Hakuna kupona ukifeli.
Aha.
Sasa sikia, tulipomaliza kusalimia kwenye kiti cha enzi, ndiposa tukaenda sasa kwa ajili ya kwenda kunawa uso.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Kunawa ni kuoga kabisa, kwa sababu sharti ni kuoga mwili mzima.
Ah, sawa.
Ya, tukaoga, tukamaliza, tukarudi, tukapitisha tena kwenye chai, supu.
Mhm. Yeah.
Kakataa. Kila tunapopelekwa tunakataa.
Mm. Okay. Lakini ndani unavitamani.
Ndani unavitamani kwa sababu roho inahitaji.
Okay.
Ya.
Sawa.
Lakini sasa ule mwiko unakukamata.
Mhm. Sawa.
Lakini pia tukiwa katika huo mzunguko wa kwenda tukisalimia tukisalimia tukisalimia, kwa sababu pia sharti lingine sasa unapomaliza kuoga inabidi sasa upite sekta zote, watu wa kila aina, wa kila nchi, maraisi, wale wanaotaka kuwa maraisi,
Mm. Mm. Okay. Mm. Wenye mipango ya kuwa marais unawakuta.
iwe ni mipango ya wanaenda huko
Okay. Mhm.
wengi, mawaziri
Mm. Wa nchi tofauti.
wa nchi tofauti tofauti.
Mm. Hiyo hao wanatoka kwenye mataifa yao wanakuja hapo Ziwa Tanganyika, au nyinyi mlivyoingia mkapelekwa kwenye hata ni nchi gani kwa Afrika au Amerika wapi?
Ndio, ndio. Hapana, hapana.
Mm. Mm.
Kile ni chuo kikuu cha pili kwa Afrika katika mambo ya uchawi, ushirikina, Illuminati, Freemason.
Mm. Ziwa Tanganyika.
Ziwa Lake Tanganyika ni chuo cha pili kwa Afrika,
Mm. Cha kwanza
kiko Nigeria.
Nigeria.
Yeah.
Ah. Sawa, ehe.
Cha tatu kiko bahari ya Hindi tena tu.
Bahari ya Hindi. Hii hapa. Katika nchi gani? Sio Tanzania lakini sio ukanda wa Tanzania, upande wa Kenya.
Upande wa Kenya. Yeah.
Okay. Na Wakenya wanajua baadhi.
Yeah.
Wa wenye uliopo kwenye masystem.
Yes.
Okay. Aha.
Sasa si hapo kuna mwingiliano tu sasa. Kwa sababu kwanza kuna shimo ambalo linatoka Kenya, unapita chini kwa chini mpaka Tanga, Tanzania.
Eh. Mm. Alipo.
Lipo shimo kabisa chini, linapita chini kwa chini.
Mm.
Yeah. Bahari inakuwa juu, unapita chini.
Mm. Lakini sio ni teknolojia za hao wazee wa kazi.
Yeah. Yeah.
Ah, sawa.
Yeah.
Aha.
Basi
Eh. Wamewatembeza kwenye nani pale mmekataa.
tumekataa kwenye sehemu za vyakula.
Yeah.
Sasa tunafika kwenye sehemu ambapo kuna misikiti, kuna makanisa.
Mm. Mm. Huko huko chini.
Sasa huko huko chini kabisa.
Mhm. Aha.
Sasa tunaanza kuhojiwa kuwa wewe ni imani ipi?
Mm. Mm. Okay.
Kila mmoja useme
Mm. Okay.
mahali unakoshiriki ni wapi.
Mm. Aha.
Utajieleza,
Yeah.
watakuonyesha sehemu mahali ya kwamba ukifika muda wa siku mahali husika, ukiwa bado ungali huku, kanisa lako ni lile pale,
Mm. Mm. Okay.
na watakupeleka.
Aha.
Sasa kipindi hicho
Mm. Yeah. Mhm.
kwenye Uislamu bado sijaenda.
Yeah.
Babu yangu alikuwa shehe.
Alikuwa shehe.
Yeah.
Babu yule ambaye alikuwa mlikula naye kuku siku ile.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Okay.
Bibi zangu wenyewe ni Wakatoliki.
Mm. Na Katoliki.
Yeah.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa sijawahi kung'aa kuingia kanisani.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa basi waliponihoji mimi nikasema mimi sina kanisa.
Mm. Aha.
Mimi kanisa langu ni hili nililokuja kulitafuta huku.
Yeah.
Yeah.
Aha.
Nilikuwa nahitaji vitu vitatu.
Yeah.
Moja, uganga.
Ndio.
Mbili, Chawi.
Ndio.
Tatu, uongozi.
Uongozi.
Ya.
Kwenye eneo lipi?
Kwenye hilo eneo la ushirikina.
Ah, ukawa wana cheo fulani.
Yeah, niwe top.
Okay, sawa. Mhm.
Sikutaka kuwa mdogo.
Okay. Sawa, aha. Baada ya kukuuliza na ukawaambia mimi sina dhehebu, sina dini, siko kanisani wala msikitini.
Wakaniacha hapo, nikabaki na watu wangu hawa wawili.
Mm. Mhm.
Wawili hawa, mmoja alikuwa Mpentekoste.
Pentecost.
Ya.
Wawili wale watu wengine wale.
Hawa si tulikuwa watatu kwenye msafara wetu. Ya, tulikuwa watatu kwenye msafara wetu.
Okay, sawa.
Mmoja alikuwa Mpentekoste, mwingine alikuwa ni Mkatoliki.
Mm. Okay.
Yule mdogo sasa.
Yule muoga yule.
Ya, yule moga yule.
Okay.
Akaonyeshwa kwenye kanisa lake la Katoliki na akapelekwa kabisa huko ndani.
Mm.
Sasa kile kilichoendelea huko sikujua.
Mm. Okay.
Maana walikawia.
Walikawia kurudi.
Ya, walikawia kurudi. Na hapo nje tu ya ile kanisa kuna sanamu kubwa imeandikwa Bikira Maria.
Okay. Mhm.
Huyu Mpentekoste naye alipelekwa kwenye kanisa lake.
Mm.
Na yeye kile ambacho kiliendelea huko sijui.
Mm. Okay.
Ya, sijui.
Aha.
Muda baadaye ndo wakarudi.
Mm. Okay.
Basi tukaungana kurudi kwenye chumba chetu vya kulala.
Mm. Vya kulala. Mhm.
Yaani hapo ni kukaa kulala, kukaa kulala.
Mm.
Ukitoka kwenda kuoga.
Yeah. Lakini hatua hiyo ilikuwa ni hatua ambayo nyinyi mnaweza mkakaa mkaanza kuzungumza.
Ya, kuzungumza mnazungumza.
Mlikuwa mnaulizana maswali juu ya hichi kitu, na wewe umepitia nini hivi hivi.
Ndio.
Uliwauliza wenzio kule walikoenda.
Ndio.
Tuanzie na Mroman alivyopelekwa kule ndani.
Vile sasa kwa kule anaambia ile siri ya huko ni ya huko.
Ah.
Haikuhusu wewe. Ungekuwa Mroma ningekwambia.
Ah. Okay.
Ya.
Sawa. Mhm.
Hata ule mwingine.
Mm.
Ila yale tu ambayo katika kulala na habari sana nasema, "Hey, na wewe unayapitia haya."
Mm. Eh.
Anakulalia juu, mwingine anakuwa chini.
Eh.
Mwambia ndio.
Okay. Sawa.
Yale mna habari sana. Yes. Basi
Yeah.
hiyo siku ya pili sasa.
Mm.
Yaani tunalala huko siku ya pili.
Mm. Mhm.
Napo tukafaulu.
Ukafaulu pia.
Hakuna ambaye alikula, hakuna aliyekunywa, hakuna aliyetenda tendo la ngono.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini katika kupitishwa huko kwenye zile sekta nyingi nyingi hizo, kuna sekta sasa za mabishopu, kuna sekta za mapadili, kuna sekta za wachungaji tu, lakini kuna sekta za mabishopu wa tuseme makanisa ambayo wanaita ya kirokole.
Yeah. Mm. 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 Ya kilokole.
Yeah.
Okay.
Yaani ina maana huko ni special kwenda kuchukua miujiza.
Na huko wachungaji wale wanaotaka miujiza ndio wanafuata huko.
Wale wanaenda kuchukua miujiza. Wanafuata huko.
Aha.
Kule ndiko vinatoka vitambaa ambavyo wanafanyia miujiza.
Okay.
Kule ndiko zinatoka pete hizi wanazofanyia miujiza.
Okay.
Unaweza kaita moto ukashuka kutoka juu, unaona umeshuka.
Mm.
Yeah.
Ah.
Ukimnyang'anya ile pete hafanyi muujiza.
Okay.
Ukimnyang'anya kile kitambaa muujiza hutendeki.
Hautendeki.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Aha.
Basi
Mm.
hiyo siku ya pili nayo ikapita.
Yeah.
Ya tatu napo vile vile lazima sharti kwenda kuamkia kwenye kiti cha enzi asubuhi.
Asubuhi. Okay.
Ya.
Sawa. Mhm.
Kamukia vizuri.
Yeah.
Kamaliza kuamkia.
Mm. Aha.
Baada ya kumaliza kuamkia
Yeah.
tukaenda kunawa, yani kuoga.
Kuoga.
Ya.
Okay, sawa. Njaa mlikuwa mnaihisi haisi au
Njaa ni muhimu uihisi, usipoihisi utaupataje mtihani ama utapataje ugumu wa mtihani?
kulikuwa ni kama kufunga fulani?
Yes. Sasa hiyo ni funga ya lazima. Leo watu wengi huku tena katika masuala mazima tu ya Mungu ambayo unahitaji wokovu wanaona shida kufunga.
Mm. Yeah.
Lakini sasa huko sharti upende usipende ni kufunga.
Na ni zaidi ya siku moja.
Ni zaidi ya siku moja.
Maana ni tofauti na huku mtu atafunga masaa 12 au 24.
Yeah. Au saa zingine unaweza kufunga masaa 6.
Yeah.
Funga zinatofautiana.
Kwa shetani kubaya. Hakuna kitu kirahisi kwake.
Hakuna kirahisi huko kabisa.
Vyote ni vigumu. Na hata ukiferi hauonewi huruma. Unapotea.
Kabisa.
Aha.
Basi Tulipomaliza survey sasa hiyo ya kupita kusalimia na kusalimia sasa kila sehemu, chakula tukakataa, kuingia kwa mabishop huko kuwasalimia, lakini kila kwenye kitengo mnapofika mnaambiwa kwamba haya mnayoyaona na kuyasikia huku yawe yenu,
Yeah. Mm. Yeah. Siri.
msiende kuyasema huko duniani.
Mm.
Hiyo ni siri.
Lakini leo wewe unayasema.
Leo mimi nayasema kwa jina la Yesu.
Amen.
Ya. Na sioni hofu
Mm. Sawa.
wala sitayafumbia macho,
Na sisi tunataka utuambie yote.
nitayasema yote.
Yeah.
Anayeweza kuokolewa aokolewe,
Amina. Amina.
aliyeamua kupotea na apotee, maana ni uamuzi wake.
Na neno ameshalisikia. Ukweli atakuwa ameujua, akiamua apotee ni yeye.
Siku ya kaenda kwenye kitengo kile cha wale sasa ambao jana niligusia kidogo, wanalala leo maskini, kesho anaamuka tajiri kwa haraka haraka.
Aha. Yeah. Wa haraka haraka. Yeah.
Kuna njiwa wengi sana wako kwenye banda lao, na ni njiwa tofauti kabisa.
Mm.
Wale hata leo ukitaka kuwaona utawaona kwa baadhi ya watu, na hao baadhi ya watu ni wale wanaojihusisha na Freemason.
Mm.
Wale njiwa utaona, wale njiwa ni tofauti na njiwa wa kawaida,
Ah. Mm. Tofauti yao iko wapi?
ni wakubwa kuliko wale njiwa wengine
Mm. Wanafugwa katika hayo majumba ya hao watu duniani huku.
ya, hata duniani huku.
Yeah.
Ila hao pia ndio wanaopatikana kule na ndio wanaofanya hiyo miujiza, kwamba mtu anapohitaji kwenda kupata utajiri anapelekwa pale, anaulizwa unahitaji utajiri wa aina gani?
Okay. Ah. Mm. Yeah. Mm.
Unahitaji utajiri wa aina gani?
Aha.
Utaeleza.
Yeah.
Unahitaji utajiri wa majini, maana kuna utajiri wa majini, uwe na maboti, uwe na meli za kwako, uwe na mitumbwi kwa ajili ya uvuvi, ujulikane maarufu.
Okay. Yeah. Maarufu. Yeah.
Ama unahitaji utajiri wa barabarani, uwe na magari, au unahitaji tu utajiri wa fedha na majumba, utajieleza mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ama unahitaji utajiri wa vyote.
Uwe top top. Dunia yote yako. Ehe.
Unaona?
Eh.
Basi
Ah.
kama mtu mmoja anaitwa Dangote.
Dangote.
Ya.
Okay.
Sasa
Mm.
wale njiwa
Yeah.
wanatupiwa mtama.
Mhm.
Kwanza jina lako linaandikwa katika karatasi, linarowanishwa kwenye kombe fulani hivi.
Mm. Mm.
Yale maji ni maji meupe, ila unaporowanisha, inapowekwa kile kikaratasi kwenye yale maji, kina jina la kwako, yale maji yanabadilika yanakuwa mekundu.
Yeah. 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 Mm. Anakuwa mekundu.
Ya.
Okay.
Yakishabadilika maji kuwa mekundu, ndiposa sasa unapewa ule mtama, umeshapakwa yale maji ya jina lako, unarusha kwa wale njiwa.
Mm. Okay. Mhm. Unarusha wewe au mtu huyo?
Wewe ndio unayerusha wewe.
Unapewa mitama mingapi?
Unaweza ukapewa mingi tu.
Mm.
Unaweza ukapewa mingi.
Mhm. Yeah.
Utarusha.
Aha.
Sasa hapo njiwa kuna kipindi ni wana njaa, lakini wanaweza kuwa kama wameshiba.
Mm.
Unaweza kadonoa hata tupunje tutatu.
Okay.
Na ni wengi njiwa wamekuja hapo.
Mm.
Wameachiwa njiwa hata 9 hivi.
Okay.
Lakini ni mmoja anadonoa tu pengine tupunje tutatu au tutano.
Yeah.
Ina maana tukiwa tupunje tutano ni miaka 5 utakayoishi.
Miaka 5.
Yeah.
Okay.
Yeah. Tukidonolewa tupunje 20,
Mm.
basi utaishi miaka 20.
Miaka 20.
Yeah. Kakidonolewa kamoja
Mm.
ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Kale kapunje kakidonolewa alafu kapasuliwa pasuliwa, kakaliwa tu kakipande kingine kakaacha, ni nusu mwaka.
Eh. Eh. Nusu mwaka. Akila na akatema.
Akala na akatema.
Eh, akatapika fulani hivi.
Yaani sasa wewe unaishia tu kuonja alafu kafa. Kupata na ukafa.
Una muda mrefu. I see. Ni hatari sana. Ah.
Hey.
Ehe.
Yeah.
Mm.
Na hivyo vitu, kuna mtu mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Askofu.
Mm.
Yeye aliendaga
Mm.
kipindi hicho, hata mimi ningaliko
Okay. Ulikuwa kwenye system.
kwenye system.
Mm.
Nilusha, katokea njiwa mmoja tu ambaye akadonoa vimbegu vitatu,
Mm. Mm.
viwili akameza, Tatu akakipasua kala nusu.
Mm. Okay.
Aliishi miaka 2 na nusu huyo mtu, ila alikuja kupata madini ya Tanzanite Mererani magunia 4 ya ambayo Tanzania kama Tanzania, serikali ya Tanzania ilinunua robo ya kisafeti kile kimoja, robo.
Huyo mtu. Mm. Mm. Magunia 4. Okay. Robo tu? Okay.
Mengine ikabidi sasa akauze nje huko ya.
Yeah.
Lakini aliishi miaka 2 na nusu akafa ya.
Makavu. Okay.
Sasa kuna baraka hapo ama baraa?
Mm. Hilo ni balaa kubwa.
Maana pesa umezipata, lakini pia maisha umeyakosa.
Mm. Yeah.
Kuna faida ama hasara?
Ni hasara kubwa.
Kwanza hasara katika dunia, lakini pia hasara katika ufalme wa mbinguni.
Mm. Mbili hizo. Mbili hizo, hasara mbili.
Kwa hiyo kwa shetani kuna shida, jumulisha tabu.
Mm. Kuna shida sana. Huyo mtu akisha kufa, mali alizokuwa kazipata zinakufa au zinaendelea kwa watu walioko ndugu zake?
Watakula kwa muda, baadaye zitatoweka, si zitarudi kwa wenyewe ya.
Ah, watazichukua.
Watazichukua.
Ah, kwa shetani kama anakukopeshaga hivi.
Ni kukukopesha tu. Kwani mali za Kanumba ziko wapi?
Mm.
Kuuliza swali tu, wewe uko Dar es Salaam mpaka sasa hivi, mali za Kanumba ziko wapi?
Tunaona tu mama hayuko vizuri, mama yake yule ambaye ni msimamizi. Yeah.
Kwa hiyo zile ni kukopeshwa. Wewe ukimaliza muhula wako hapo unakwenda na vyako. Hao waliobaki huku wanaendelea kuhangaika na shida.
Ah.
Ya.
Umemtaja hiyo jina hapo huyo. Na yeye ulikuwa unamfahamu huyo?
Nani? Kanumba.
Eh.
Ndio.
Okay. Tusubiri mbele.
Pakihitajika.
Sawa, ehe.
Basi
Mm. Na huyu mtu akifariki, hiyo miaka 2.5 amefariki, anakuwa kule kwao, wanamchukua
ndio wanamchukua, anaenda kuwa mfanyakazi kule.
mfanyakazi mpaka siku zake za Mungu.
Yeah. Mpaka kwa sababu Mungu alisema hakika mtakufa.
Mm.
Muda ukifika wa kufa sasa anakufa.
Anakufa.
Anakuwa kitoweo huko.
Ah.
Yeah.
Akiwa anafanya kazi kule inakuwa ni raha, mateso,
Ni mateso.
makuku makuku, masoda, manini, kuoa wale wasichana wazuri huko.
Hakuna cha raha huko. Yaani ni mateso huko.
Mm. Ehe. Ehe, tuendelee.
Basi
Mm.
tukiwa hapo
Eh.
tukatoka kwenye kitengo hicho sasa ambacho ni special kwa ajili ya kuwapatia watu mali.
Eh. Ah.
Tukaingia kwenye kitengo kingine ambacho wakina mama saa zote wanalia waume zao. Nao wana kitengo chao.
Wanalia waume zao.
Waume zao hawawajali, wanatoka nje ya ndoa, mara wanawaacha.
Ah, wanawanyanyasa wanawake wanaonyanyaswa.
Sasa wanawake wanaonyanyaswa.
Okay.
Kwa hiyo wanapoenda kule wana kitengo chao ambacho wanaenda kutengenezewa.
Na.
Yeah.
Mhm.
Wanapotengenezewa wanapewa chupa na dawa fulani ambayo anaidumbukiza kwenye chupa.
Mm.
Analiandika jina la mume wake, analidumbukiza ndani ya kile kichupa, kina maji yenye dawa.
Yeah.
Ina maana mume wake anamdumbukiza kwenye chupa, anamfunga.
Mm.
Mwanaume hapo sasa hawiki,
Hana sauti.
hana sauti.
Neno lolote kutoka kwa mke ni sawa.
Maana mama atakachokisema ndicho hicho.
Ndio mifano ambayo tunaiona pengine kwa baadhi ya familia.
Ya.
Unakuta mwanamke ana sauti kiwango ambacho mpaka kuna mambo unaona alikuwa hayuko sawa, lakini mwanaume anabaki hana neno.
Ndio. Ya.
Ah.
Ndio.
Na mwanaume pia anakuwa hajui.
Mwanaume anakuwa hajui, hata kama angemwambia mtu yale ambayo ukimwambia anampelekea mke wake kwamba fulani ameniambia hivi na hivi, eti kweli umenifanyia hivi.
Mm. Yeah. Anataka tugombanishe.
Yeah. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea.
Aha.
Basi baada ya kumaliza hizo program zote, tukarudi sasa mahali petu pa kupumzika.
Mm. Yeah. Pakulala. Mitihani yenu ile.
Yaani mitihani yetu, mtihani mkubwa ni huo. Yaani ni usiku, hata mchana.
Sasa mlikuwa mnaiwaza sana ikifika usiku. Eh.
Hata mchana ukienda kulala tu na wenyewe wanakuja.
Wanakuja. Ukifunga mlango.
Kwa hiyo wewe utafungaje mlango?
Mm.
Wao ndio wanafungua.
Ah. I see.
Si watafungua watakuja.
Eh. Kwa hapo ni unakuwa unajiombea hisia zisiwepo zisije.
Labda hilo.
Eh.
Kwa hiyo mchana kiuhalisia ni kusimama simama, kukaa
Mm. Mm. Eh.
na ukimbie kwenda wapi?
Ukikimbia Si mazoezi mazoezi tu hapo, mimi sitaki wanibane bane hao.
Huko kwenye rumu huko ndani huko juu gorofani huko.
Ah. Eh.
Kwa sababu hutaki kuzagazaga huko.
Ah, okay.
Kule kuzagazaga huko ni kule ambako mnapita kwenye zile sekta zingine kwa muda maalum.
Kwa muda maalum. Okay.
Ukiisha huo muda maalum basi.
Ukisema labda kama kuna sehemu ya kushika juu hivi, uning'inia labda mimi nalala hivi nimening'inia hapa.
Sasa ukining'inia hapo ndio vizuri zaidi. Wale wasichana ni wanasarakasi. Anaweza akaweka miguu chini, akanyanyua miguu yake juu, halafu yeye akasogea kwenye sehemu yako halisia, akadumbukia.
Kwa hiyo ukiangalia hivi unaona huyu hapa.
Yeah.
Walikuwa hawaepukiki. Walikuwa hawaepukiki kabisa.
Kwa hiyo siku ya tatu tulioga mara 7 kama kawaida, hatukula, hatukunywa.
Yeah.
Usiku sasa ndipo kwenye ngoma nzito, usiku wa mwisho.
Yeah.
Ule usiku wa mwisho, tuambie, ule usiku wa mwisho ulikuwa ni usiku wa mtihani mzito.
Yeah. Yeah. Ilikuwaje?
Yani sasa hapo hawakutaka, yani sasa kila muda ni kucheza huko, kushikashika.
Kila muda. Ah.
Ya, kushikashika, gongesha gongesha angalau kiingie kwenye mfumo.
Wanalazimisha.
Wanalazimisha.
Aha.
Ya. Na kuna madawa mengine wanajipaka na kushika kwenye tumbo la chini hapa ambalo linakupa kusisimka.
Okay.
Ya.
Linakuongezea msisimko.
Linakuongezea msisimko.
Romance nini walikuwa mabusu mabusu, walikuwa mabusu mabusu, romance wao wasichana walikuwa hawafanyi hivyo pia.
Sasa kule wao wako kule chumbani kwao, kule kanisani kwao, utajua nini kinachoendelea huko?
Ah, mimi nazungumza kwa wale wa kwako. Wale ambao wamekufuata ambao wanalazimisha mfanye jambo fulani.
Sawa.
Mabusu mabusu walikuwa
Ya yenyewe anakufanyia.
yanakuwepo.
Ya. Yenyewe anakubusu, hakuna shida.
Huo mtihani
Mpaka huko wanahitaji kunyonya. Ya.
ufeli tu.
Yaani lengo ni kwamba ufeli. Sasa ule usiku kufikia kwenye saa 7, yule kijana yule ambaye aliogopa kule, wakamnyonya akakubali, akanyonyeka, akalegea.
Akaregea.
Alipomaliza kumnyonya hapo tayari wakaingiza, akatulia, akaendeleza zoezi kabisa.
Akatulia. Akusema ah bwana nini? Au akasema malizieni haraka haraka.
Alipoendeleza zoezi, jambo la kwanza jogoo akawika, kipenga kikalia kwanza, kipenga prrrr, baadaye jogoo akawika.
Jogoo asubuhi.
Jogoo kabisa, amna, ni saa 7 usiku hapo. Jogoo alipomaliza kuwika, beberu la mbuzi na lenyewe likapiga kelele.
Yeah.
Ya.
Aha.
Lakini hakuna mbuzi huko, tulikuwa hatujaona.
Ni sauti tu.
Ni sauti tu kuonyesha kwamba mwanaume amefanya kazi.
Aha. Amefanya kazi.
Na hiyo yote tulikuwa tumeshapewa maelekezo hayo tukiwa kule pangoni kwamba mmoja akikosea tu mtasikia hiki.
Okay.
Mkikosea wote bado mtasikia na nyinyi wenyewe wote.
Okay.
Ya.
Mkasikia.
Tukasikia. Sasa sikuelewa, nikasema labda wenzangu huko. Maana nilipokuwa nikijitathmini mimi niko chonjo muda wote.
Yeah.
Sasa siku hiyo sikula, hadi hata ile chembe hamna.
Makini.
Nikulala nimejikunja.
Aha.
Wanajaribu kuvuta miguu.
Yeah.
Hamna.
Okay.
Iko special. Kwa nililala mimi mpaka kukacha asubuhi.
Yeah.
Kaenda kusalimia kwenye kiti cha enzi. Kamaliza salamu, ule mwingine ndo akaambia kwamba sasa huyu asante sana, atabaki kuwa mkulima wa huko.
Yeah.
Yule kijana mdogo sasa.
Yule kijana mdogo.
Yeah. Kwa hiyo yule alibaki huko na kazi yake ikawa ni endelevu hiyo, kushughulika na wanawake.
Ah, kuwafanya wanawake.
Yeah. Yeah.
Kwa anapata raha tu sasa.
Ya, hakuna kutoka huko, kazi yake ni hiyo. Kula, kunywa na kazi hiyo. Basi. Maisha yote.
Hapo anapata mateso, anapata raha.
Sijui kwake yeye, na kiroho ni mateso.
Kiroho ni mateso.
Yeah.
Lakini anakuwa anakula vizuri.
Akula atakula.
Kumbukumbu ya kujua mimi ni nani, nilikosea nini,
Ipo, ipo.
namna ya kutoka.
Haipo. Tatokaje? Ni maji sehemu zote. Ukienda mashariki udumbukie kwenye maji. Ukienda magharibi,
Ukimtaja Kristo Yesu pale umuombe.
sasa utamtajaje Kristo Yesu na uko mazingira yale? Unamtaja Yesu kama ulikuwa na idea ile.
Akijiwa na wazo ataje?
Hapo sasa yawezekana akapata unafuu wa kutoka, lakini atatoka amejeruhika.
Tafsiri yake ni kuwa ukishakuwa kule ufahamu kuhusiana na mambo ya Mungu unafungwa.
Si wanakufunga?
Ah.
Nimesita hapo kukataa sana kwa sababu ilishatokea baada ya kuwa nimeshakomaa.
Mm. Yeah.
Tumeenda sehemu ambako kulikuwa na watu tulikuwa tunawahitaji na wakaletwa, wakajileta huko kwa ajili ya masuala yao binafsi, na walikuwa wameshatafutwa kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Sasa walipotaitika wamefika kule, ikabidi sasa wazuiliwe huko.
Mhm.
Ya.
Mm.
Lakini baadaye tena mmoja yuko Mwanza hapo, wala sio mbali, Mwanza kabisa, eneo la Butimba.
Yeah. Ah. Okay. Mhm.
Alilitaja jina la Yesu Kristo na akawa mtu wa kuomba na kulia.
Okay.
Walichapa, walimtandika mwili ukaharibika.
Mm. Mm.
Baadaye wakampeleka, wakamrudisha tu, wakaja wakamwacha kwenye fukwe za ziwa, sehemu moja inaitwa Luchelele, Mwanza huko.
Mm. Yeah. Malimbe mbele kule.
Ya, huko chini chini huko.
Mm. Mm.
Wakamwacha huko. Alipomwacha huko ndipo akaja sasa taratibu, mwisho akafika. Huwa anaonekana mara kwa mara kwenye soko la Butimba, na mara nyingi watu huwa wanampatia nguo za kuvaa na tupa.
Mm.
Anavaa saa hiyo, lakini jioni kumkuta hana nguo tena.
Ah, yani mpaka tunavyozungumza sasa hivi akili yake haiko sawa.
Yupo, lakini akili yake sio sawa, ila kanisani anaenda.
Ni kichaa. Kanisani anaenda.
Yeah. Hiyo kumbukumbu ya kwenda kanisani ipo.
Ipo. Okay.
Yeah.
Kwa nini hawakumuua?
Ni baada ya kulitaja hilo jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kumuua tena hawana, ila uwezo wa kumjeruhi wanao.
Ah, ukawepo. Ah.
Yes.
Baada sasa ya kuambiwa huyu tunabaki naye huku.
Yeah.
Mhm.
Kwamba huyu sasa anabaki huku.
Mm.
Tukasubiri muda sasa, kwa sababu siku hiyo sasa ilikuwa ni mwisho wa mitihani yetu, na tulifikiri kwamba labda sasa tumemaliza.
Yeah.
Kumbe ilikuwa bado ngoma nzito.
Hey. Mitihani ilikuwa inaendelea. Aha.
Baadaye
Yeah.
tukapelekwa kwenye kile kiti cha enzi tena sasa.
Kwa yule yule Mungu bonge. Okay.
Ni agent.
Agent. Mhm.
Tulipofikishwa pale sasa, siku hiyo tulifikishwa pale tukawa tena watu 7.
Mm. Mm.
Kuna wengine ambao walitukuta na kuna wengine ambao tuliwakuta.
Ah. Kwa nyinyi wawili na wale wengine mkawa saba.
Ya, tukawa 7.
Aha.
Mmoja ni bishop mpaka sasa hivi yuko Ushirombo.
Ushirombo.
Ya.
Mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Aliacha yale mambo.
Ndo anaendelea na anafanya upako kweli kweli, na kanisa lake limejaa watu na ametajirika kupindukia.
Okay.
Lakini nguvu anayoifanyia kazi ni ile ile aliyokwenda kuitafutia kule.
Ah, okay.
Ya.
Aha.
Kwa sababu hata hapo alipokuwa kule alikuwa mchungaji na alikuwa anatafuta sasa kuwa bishop, ila sasa arahisishiwe
Mm. Okay. Haraka.
haraka na kufanya miujiza mikubwa. Na alipotoka huko akaja kuanza kufanya miujiza mikubwa tu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mpaka sasa yupo.
Mpaka sasa yupo.
Aha, tuendelee.
Sasa
Mm.
wakaanza sasa walio mbele yetu, wale wenye mambo mepesi mepesi.
Yeah. Madogo.
Yeah.
Mhm.
Kama wale wenye kuhitaji kuwa mabishopu, mambo yao yalionekana kama ni mepesi.
Yeah. Yeah.
Kaambiwa atakuja mwenye mamlaka ambaye ndiye Mungu, atawakamilishia mambo yenu.
Mm. Yeah. Okay. Okay. Hapo mlikuwa kwa yule bonge au?
Tuko kwa yule bonge.
Okay.
Kila mtu sasa anaelekezwa masharti yake, anaambiwa
Mm.
sasa wewe uliyeko nyuma huko usikii. Anaambiwa mmoja mmoja.
Okay.
Anapiga hatua kwenda mbele.
Mm. Okay.
Anaingia mwingine.
Mm.
Wa mwisho alikuwa ni mimi.
Wewe kafunga dimba.
Ya. Ya.
Aha.
Sasa baada ya wenzangu wale wanne, watatu wenyewe walienda kukaa tu pembeni kwa vile vitoto.
Mm. Yeah. Vilivyokuja kuita majina.
Ya.
Okay. Mhm.
Sasa hawa wanne pamoja na mimi nikaona sasa wanapotoka hapo wanaelekea tena upande wa mashariki kwenye eneo hilo.
Yeah. Mm.
Ndani huko tu kulikuwa na eneo upande wa mashariki, kulikuwa na moto ukiwaka.
Yeah. Moto.
Moto kubwa.
Okay.
Juu ya moto kulikuwa na mapipa makubwa.
Mm.
Kulikuwa na maji yanatokota, yanachemka.
Yanachemka. Okay.
Lakini pia kando ya yale mapipa kulikuwa na mtu mmoja mkubwa, kipande cha baba kimejaa.
Mm. Mhm.
Maana mtu aliyeshiba mazoezi, huu mkono tu akikushika anaweza kukurusha kule kwa mkono mmoja.
Mm. Ana nguvu.
Ana nguvu.
Okay.
Lakini pia kulikuwa na gogo, sijui lilitoka wapi kwa sababu mle namo ni ndani, gogo la mti kubwa.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa anachukua mtu katika hawa wanne sasa tukiwepo sisi walietangulia mbele, akamchukua jamaa akamweka kwenye lile gogo lile, akamwambia lala chali, lala chali.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Lala chali. Mhm.
Jamaa akalala chali,
Mm.
akaweka mguu kwenye lile gogo, akakata hapa na shoka ti ya tatu huko
Yeah. Mm. Mhm. Akatenganisha.
kabisa, mguu kule kabisa ya.
Mm.
Akaanza kukatakata kukatakata, kaweka kwenye nani, kwenye pipa, kachukua huu tena kakata, kamaliza, kaleta mikono, kangoa, akarudi kwenye kiuno, kata utumbo huko, kiuno nacho kule
Mm. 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 Kwa huyu mtu akafa.
ya
Mlikuwa naye pale?
ndio. Sasa na sisi tunaambiwa tunaenda pale. Sasa ile hofu ndio mtihani mgumu zaidi sasa.
Oh.
Ya, na sisi unatusubiri